Sasa mi nataka nikutoroshe.
Kunitorosha? Hapana, kutoroka hapana.
Nataka nikufanye uwe mama mjengo bwana, come on. Maskini, usinifanyie hivyo mrembo. Nikubalie basi mrembo.
Kiukweli mimi hapa nishakukubali, ila hapo kwenye kunitorosha siwezi, kwa sababu nitajiletea shida, alafu nitawaletea shida zaidi ya wazazi wangu.
Sasa kama wewe unagoma mimi kukutorosha na utaki kabisa kwamba mimi nikufanye uwe wewe mama mjengo, sasa itakuwaje yale mambo yetu?
Mambo yetu? Mambo gani hayo?
We mtu mzima bwana, hujaelewa nini hapo? Hmm? Come on bwana, eh? Au tumalizane chapu hapa hapa, nitafute eneo zuri kabla jamaa hajaja.
Hapana, mi siwezi kufanya hivyo.
Hapana bwana, usinifanyie hivyo.
Mi sitaki.
Twende basi. Kasimama peke yake, kamuona mchumba wake. Kasimama peke yake, kamuona mchumba wake. Abujubuju.
Oswadi, nimetoa oda ya mayai mapema, mbona hayafiki? Eh? Ah, ndugu yangu napoteza wateja. Unanipotezea wateja, wateja wanakuja hapa wanakosa mayai. Sasa wewe hebu jitahidi basi.
Yaani nimehangaika kweli kufika hapa. Yaani mpaka nimefika hapa. Nimechoka.
We ni nani?
Mimi nani tena?
Eh, nakushangaa.
Unijui?
Eh, mimi sikujui.
Tumekutana huko chini, umenipa namba, umenipigia simu mpaka hapa umenielekeza nimefika. Kwa nini leo unaambia unijui?
Yaani wadada, yaani wewe ukiona tu mwanaume anakaduka kake, unataka uje hapo umfilisi, si ndio?
Hivi kaka una akili timamu? Kwa mimi ni taira mpaka nitoke huko kuja hapa, si ndio?
Ndio. Au umekuja kunitukana sasa?
Yaani nimetoka huko nimefika hapa unaambia eti hunijui. Kwa alonipa namba ni nani? Na nilikuwa naongea na nani? Unajizima data sio eh?
Mimi sikujui. Sikujui.